Unaweza kubadilisha na ukaenda katika vyuo anuwai ukajiendeleza kwa taaluma maalum ili uweze kujitegemea na uweze kusaidia yule kiumbe malaika uliyemleta duniani. Na tumewapokea leo, tumekuwa na zaidi ya 50 katika Namwela, na wote wameahidi ya kwamba watarudi masomoni. Hata Wizara ya Elimu wamesema wanaenda kutengeneza katika kila ward tuwe na sehemu maalum ya kulea wale watoto, mama zao wakiendelea na masomo.
Kaunti hii imekuwa ikiongoza katika mimba za mapema na mambo ambayo yanahusika na GBV, lakini tukikuja pamoja na tukifanya juhudi la kufunza hawa wasichana, kuwaongelesha, kuwa encourage na kuwaambia kwamba hata kama umepata mimba ujichunge usipate wa pili, lakini wa kwanza inakuwa ni lesson na inakuwa ni kitu pia ambacho ni cha kujifunza ili uweze kujimudu katika maisha yako. Kwa hivyo tunashukuru sana, tumewaletea some goodies kidogo hapa kwa ajili ya watoto wao, diapers, alafu na za kuweza kufunga hawa watoto, kwa sababu tumeona hawa first ladies wako na initiative mzuri, na kuna wale ambao wanaenda kujifunza kuhusu kushona cherehani.
We have a lot of incest cases which have particularly come to my attention. This is a case where fathers, known relatives are actually raping or probably luring these young girls into intercourse and leaving them on their own, carrying the shame of early childbirth and then dropping her out of school. So I would like to urge all people who are supposed to be taking care of children, be the parents and the adults that we are supposed to be. And I hope that the Office of the Women Rep can help us in educating these young girls to know which avenues they can use when they come through such incidents. And I hope that my fellow MCA's wives in Namwela, sorry, in Sirisia and Bungoma at large will come together so that we just enable the lives of these young girls.
Tumekaa na hawa watoto, tumekuja kuwachangia, tumewapatia cherehani, tumewapatia materials waanze biashara katika CBO ya Milimo mkoa wa Buha. Watoto ambao wamekuja leo nimeshanya wote kutoka Namwela Ward, ni watoto wa zaidi ya 100 wakiwa na watoto wao ambao wamezaa. Tunataka kuwapatia mafunzo ya artisan jobs, ya artisan colleges, waende colleges wapate artisan na wakuwe artist in the different fields. Kuna plumber, kuna tailoring. Kusudi hii watoto, hii sampuli ya watoto, kama sisi viongozi mara mingi tumewatenga, tunawacha nje, tunafikiria tu mambo ya mikanda, tunasahau watoto ambao wako manyumbani zao. Tumewatoa wako hapo kote ambao wataongelesha, utasikia vile wanasema, na hiyo ndio tuna make sure that it's an inclusive government. Mtu hata yule ambaye mnyonge hajiwezi, tunamtafuta pia tumsaidie. Sisi hapa Sirisia constituency ni kuanzia Namwela, sisi tunatoa mambo ya bursaries, tunatoa kabisa kabisa mambo ya kuhakikisha watoto wote ambao wanamaliza shule lazima aende college.